Rushwa ni adui wa haki. Rushwa ni adui wa maendeleo yetu. Rushwa anadhoofisha sheria tulizo nazo. Rushwa, huyu mla rushwa hafai kuwa katika jamii. Kila mmoja azingatie hayo. Tunapoyatamka haya, tunayaona kwa matendo haya yote yanaendana pamoja na mmomonyoko wa maadili katika jamii, mmomonyoko ambao una athari kubwa kwa misingi ya utawala bora ambayo miongoni mwake ni uadilifu na udhibiti wa rushwa. Misingi hii ikiteketereka itaathiri juhudi za kuleta maendeleo hapa nchini. Na kwa maana hiyo basi, taasisi zote za kijamii kianzia familia, dini, shule na wote ambao nimewaorodhesha pale mwanzo, endeleeni kuhimiza maadili mema ili kila mmoja wetu ashiriki kujenga utamaduni wa uwajibikaji na hatimaye kuwa na utendaji wa kiadilifu. Tunahitaji pia kuona kila mmoja akiringia kuwepo nchini kwake kwenye nchi isiyokuwa na rushwa na ufisadi. Upo usemi usemao kinga ni bora kuliko tiba, na katika mazingira haya sasa usemi huu ni halisi, kwani ni ukweli usiopingika kwa juhudi mzuri katika mapambano dhidi ya rushwa ni za kuzuia kuliko kusubiri madhara yatokee na kuanza kupambana. Pamoja na dhamira ya dhati ya serikali ya kuzuia maovu ndani ya jamii yetu, hususan rushwa, pasipo ushirikiano na wadau wote muhimu ikiwemo wananchi, haitaweza kushinda mapambano haya ambayo tunayaona kwenye eneo hili. Kwa hiyo basi, awamu ya nne ya mkakati wa dira wa taifa dhidi ya rushwa itatoa elimu ya maadili na kuzuia vitendo vya rushwa kwa kushirikiana karibu na wadau wetu. Nimeelezwa kuwa mkakati ulioandaliwa nao mpango madhubuti wa ufuatiliaji na tathmini ambao umesheheni viashiria vitakavyosaidia katika kupima utekelezaji, navyo pia vimeonyeshwa kwenye mpango wetu. Kupitia mpango huo pia kila taasisi inaweza kutumia nafasi hiyo kujipima na kubaini kama inatekeleza mikakati hiyo ipasavyo. Lakini pia hata kwa wananchi, ukishapitia kile kitabu utapata nafasi ya kujipima kama wewe Mtanzania umeshiriki vipi kupambana na rushwa wakati wote, kupambana dhidi ya wala rushwa wakati wote. Nitoe rai sasa ya ujumla jumla kwamba mkakati huu unakwenda kutufanya sasa tubaini vikwazo vilivyopo na kufanya maboresho pale ambapo inahitajika.